Kupata magonjwa mbalimbali yanayokuja na uzee, kama vile kupoteza kumbukumbu, magonjwa ya moyo na saratani. Antioxidants zilizopo katika matunda husaidia kupambana na radicals bure ambazo huchangia kuzeeka mapema na magonjwa mbalimbali. Kujumuisha matunda katika mlo wako wa kila siku si lazima iwe shughuli ngumu. Kuna njia nyingi rahisi na za kibunifu za kufurahia ladha tamu na kuburudisha ya matunda huku ukipata faida zote za kiafya. Kwanza kabisa, kula matunda mabichi ndiyo njia bora zaidi ya kupata virutubisho vyake vyote. Matunda kama vile maembe, ndizi, mapera na peari yanaweza kuliwa kama yalivyo bila kupikwa. Unaweza pia kuongeza matunda katika mtindi wako wa asubuhi, oatmeal au nafaka kwa ajili ya kifungua kinywa chenye afya na kitamu. Zaidi ya hayo, unaweza kutengeneza juisi au smoothies za matunda. Hii ni njia nzuri ya kuchanganya matunda mbalimbali na kupata aina mbalimbali za virutubisho. Hakikisha tu kwamba hutumii sukari nyingi katika juisi au smoothies zako. Ingawa matunda yana faida nyingi kwa afya zetu, watu wengi bado hawali matunda ya kutosha. Hii inaweza kusababisha changamoto mbalimbali za kiafya. Moja ya changamoto kubwa ni upungufu wa vitamini na madini. Watu wasiokula matunda ya kutosha huwa katika hatari kubwa ya kupata upungufu wa vitamini C, vitamini A, potasiamu na nyuzinyuzi. Upungufu wa virutubisho hivi unaweza kusababisha matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile kudhoofika kwa mfumo wa kinga, matatizo ya ngozi, upungufu wa damu na matatizo ya usagaji wa chakula. Zaidi ya hayo, kutokunywa matunda ya kutosha kunaweza kuongeza hatari ya kupata magonjwa sugu kama vile ugonjwa wa kisukari, magonjwa ya moyo na aina fulani za saratani. Utafiti umeonyesha kwamba watu wanaokula matunda kwa wingi wana hatari ndogo ya kupata magonjwa haya ikilinganishwa na wale wasiokula matunda ya kutosha. Kwa kumalizia, ni wazi kwamba matunda ni chakula muhimu sana kwa mwanadamu. Yana virutubisho vingi muhimu vinavyosaidia kuimarisha afya na kuzuia magonjwa. Kuanzia vitamini na madini hadi antioxidants na nyuzi-nyuzi, matunda yana kila kitu ambacho mwili unahitaji ili kufanya kazi vizuri. Kula matunda mara kwa mara kunaweza kusaidia kuimarisha mfumo wa kinga, kupunguza hatari ya kupata magonjwa sugu na kuboresha afya kwa ujumla. Kwa hiyo, tujitahidi kujumuisha matunda katika mlo wetu wa kila siku. Tufanye matunda kuwa sehemu ya chakula chetu cha kawaida na tuyaone kama dawa ya asili inayoweza kutusaidia kuishi maisha marefu, yenye afya bora na yenye nguvu. Asante kwa kuungana nami leo kwenye Evergreen Ventures Afya Tips. Natumai umejifunza mengi kuhusu umuhimu wa kula matunda. Kumbuka, kwa kula matunda mara kwa mara, tunajilinda dhidi ya magonjwa, kuboresha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula na kuimarisha afya kwa ujumla. Evergreen Ventures Afya Tips inakushauri kula matunda kila siku kwa afya bora na maisha marefu. Anza leo kwa kuongeza tunda moja katika mlo wako. Swali la kujiuliza, je, unakula matunda vya kutosha kila siku? Kama sivyo, ni wakati wa kubadilisha mtindo wa maisha na kuanza kula matunda mara kwa mara kwa afya bora. Tutaonana wakati mwingine kwenye Evergreen Ventures Afya Tips.